Vipi kuhusiana na taasisi za serikali katika malipo yao ya maji, bili za maji?
Kusema kweli taasisi za serikali kuna taasisi mbili tu ndio tunapata changamoto kubwa. Taasisi hizo ni polisi na magereza. Taasisi hizo hazijalipa zaidi ya miaka miwili. Magereza tunawadai pesa nyingi tu, na polisi tunawadai karibu milioni 51, magereza kama milioni 170 na kitu.
Inawaathiri vipi nyinyi kama taasisi ya maji?
Yeah. Inatuathiri vikubwa sana kwa sababu kama sasa hivi tulikuwa tumeweka mipango ya kuhakikisha kuwa tunanunua dira za maji za kutosha, lakini maana sasa hizo fedha tu hatujazipata, tunapata ugumu sana. Kwa hiyo labda tu niombe serikali ituangalie kwa sababu hii mamlaka yetu ni ndogo, ihakikishe kuwa hizi polisi na magereza mkoa wa Manyara walipe hizo fedha ili tuhakikishe kuwa tunatimiza lengo la Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kuwa inapofika 2020 upatikanaji wa maji unafikia 95%. Hadi sasa tuna karibu wateja 8,256 mpaka leo. Na pia mtandao wa maji tumeweza kuongeza, tumefikisha karibu kilomita 227. Na pia tumeweza kuongeza upatikanaji wa maji kutoka masaa 12 kwa mwaka 2014 hadi kufikia masaa 20 kwa mwaka 2018. Na pia kuna maeneo yalikuwa hayapati huduma ya maji kama Nakwa, Bonga, Mrara Juu na maeneo mengine kama maeneo ya stendi mpya pale Makatanini. Tumeweza kuhakikisha kuwa huduma ya maji imefika mpaka ilipofika Disemba 2018. Kwa hiyo niseme tu kuwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ina mipango kabambe ya kuhakikisha mpaka inapofika 2020 lengo kuu la serikali kuhakikisha kuwa huduma ya maji inapatikana kwa 95% inakuwa imefikiwa.